Yani yule ambaye Mtume Muhammad anamsema ni Mungu wa wote, ukawa una doubt kwamba sio Mungu wa wote kutokana na zile sababu ulizokuwa unazitoa pale. Sijui ile clip kwanza unaiongeleaje tu kwa ujumla wake, ilikuwa wapi na ilikuwaje kwaje?
Nilikuwa katika studio ya Waislamu, ilikuwa ni sehemu ya shehe mmoja pale Isili, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu Mungu wa Qur'ani, Mungu anayeabudiwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Na simulizi, wacha nikwambie kitu moja. Kuna baadhi ya watu ambao hawajaweza kunielewa mimi katika hali ya kuwafikia Waislamu, na wafikia katika huruma kubwa sana, huruma kubwa sana, sababu katika utafiti wangu, upekuaji wa maandiko ambayo nimeyapakua pakua, nimekuja kudhibitisha kwamba ndugu zangu Waislamu wamepotezwa na mafundisho ya Qur'ani. Na huyu Mungu ambaye ni wa Qur'ani ni Mungu wa kigeni, sio Mungu wa kweli abadan, sio Mungu wa kweli.
Baadaye tulikuja kuichambua ile clip yako na Ustadhi Shafi ili anieleweshe vizuri, na niliona alichoongea ni kama kwangu niliona kinaleta maana sana, hasa kutokana na hoja ulizokuwa unazitoa. Moja ya hoja uliyoitoa ilikuwa ni kuhusiana na Mtume Muhammad anapoongea na yule Mwenyezi Mungu anasema kamwambie yeye amesema, sio mimi nimesema.
Kwanza kitu cha kwanza, kwa mujibu wa vitabu vingine Mungu anamtokea nabii. Kwa mfano Mungu anamtokea Musa, anamwambia mimi ni Mwenyezi Mungu. Lakini hii Qur'ani hii hakuna mahali Mungu amewahi kumtokea Muhammad akamwambia mimi ni Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine hapa anayeongea ambaye ni third party, anaitwa mtu wa tatu asiyejulikana, anayemsemea Mungu yeye, unaona eh? Sasa huyu ndiye naye tunayeambiwa na Waislamu ati ni malaika Gabrieli. Lakini kwa utafiti wetu ni ya kwamba hapo hakuna malaika Gabrieli, wala malaika Gabrieli hakuna mahali amewahi kumtokea Muhammad. Kwa hivyo mimi kuniambia ya kwamba ati mwenye anaongea kwa Qur'ani ni Mungu wakati ana mtu mwingine anamsemea, mimi kwangu haingii kwa akili.
Okay, tulichambua hapo hasa katika upande wa muktadha wa lugha zaidi. Tukasema Ndacha ukinituma mimi, ukamwambia bwana, akamwambia labda Masai, mwambie Ndacha amesema hivi, wewe ndio unaongea. Unanituma mimi, unamwambia sio kwamba kamwambie mimi nimesema hivi, ila wewe unaniambia mimi kamwambie Ndacha amesema uje, sio wewe bado utakuwa umeongea.
Sasa wacha nikusomea hapa sasa, alafu tutumie hiyo Kiswahili. Hiyo Kiswahili sasa tuitumie hapa na wewe, alafu niambie kama kitaingia kwa akili. Haya, tuseme sasa huyu anayeongea hapa ni mwingine. Hapa naona ukue makini sana. Kuna anayekuja kumsema Mungu amenituma kwako kulingana na Shafii. Sasa ananikosoa mimi, si ndio? Sasa mimi nataka tusome na wewe bila upendeleo. Tutasoma hiki kitabu kinaitwa Qur'ani 13 mstari wa 43. Inasema hivi: na wanasema waliokufuru. Sasa huyu anayesema hapa ni yule alitumwa na Mungu, si ndio? Si Muhammad sasa anasema, si ndio? Kwa sababu anatuambia maneno haya yametoka kwa Mungu yakapewa mwingine na sasa yanakuja kwa Muhammad, si ndio? Sasa anasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume, si ndio? Wewe si mtume. Kwa hivyo huyu anayesema ni mwingine anayemwambia Muhammad. Halafu anasema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Sasa kama ni mtu mwingine anasema, akisema Mungu amekuwa shahidi baina yako na baina yao. Sasa imegeukaje tena kuwa baina yangu? Maana sasa anasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema. Sasa naambiwa sema, wewe sema. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Uone hiyo kitu inakorogeka kwa sababu kama unajua imekujaje? Waambie mimi ni mtume. Haya, Alafu inamaliza kusema wameona habari za Muhammad humo. Kwa nini asiseme ameona habari zangu humo? Uone hapo kuna maneno imekorogeka hapo. Kuna anayesema, kuna Muhammad anayesema, alafu kuna mwingine tena amesema umeona habari za Muhammad humo, si habari zako humo. Unajua sasa kama angekuwa ni yule aliyeanza kusema, angesema wameona habari zako humo, sababu yule alianza kusema. Lakini sasa inamaliza kusema wameona habari za Muhammad humo. Sasa huyu nani mwingine tena? Hapo ni watu nne tena wameingia.
Kwa hapo kweli, kwa sababu mimi najua nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Kwa mfano naongea na wewe Ndacha, nasema wewe Ndacha wamekuambia upo hivi na hivi, na kuna habari zako, kuna sehemu wamezisoma, wamesema habari za, lakini bado ni Kiswahili kile kile kinawezekana.
Na hivi na hivi sema. Ni mimi sasa naongea. Sasa inakuja hivi, wewe umekuja, umetumwa na yule uniambie. Sasa ukiniambia alafu unaniambia sasa na mimi nijisemee. Si ndio? Sasa umetumwa uniambie na wewe ukaniambia nijisemee. Alafu huyu wa mwisho anasema huyu yule amesoma vitabu vya Torati vya zamani, wameona habari za Muhammad humo. Hajasema wameona habari zangu humo ama wameona habari zako humo. Saa hii ukiongea na mimi utasema wale wameona habari, wamesoma Torati iliyo sahihi, wameona habari zako humo. Si ndio? Ama kama mimi naongea nitasema wameona habari zangu humo. Lakini huyu mwingine anasema wameona habari za Muhammad humo, na ni wewe unaongea na wewe. Na hapa kwa nini hakumuita Muhammad hapa juu? Amesema tu wanasema waliokufuru wewe. Si hajasema hata mtu wewe Muhammad, amesema wewe. Lakini sasa alafu anasema wameona habari za Muhammad humo. Sasa hii Kiswahili bwana imekorogeka ndugu yangu.
Ngoja nikupe sentensi hii ambayo sisi tunaongeaga kama Kiswahili, alafu uone kama ni sawa au sio sawa.
Ni sawa.
Wewe Mwalimu Ndacha, mimi nimetumwa na Shafii. Shafii amesema ameona habari za Mwalimu Ndacha kwenye mtandao akiwa anamsema vibaya Mtume Muhammad. Si hapo bado naongea na wewe na naongea vile vile, lakini ni kama hivyo nilivyo nani.
Ni sawa, wewe umesema umetumwa. Wewe umetumwa kwangu. Sasa ulipofika kwangu unaniambia nijisemee. Sema. Si ndio unasema eh? Sasa nikijisemea si ni mimi nimeanza kujisemea? Sasa bona sasa nikimaliza hapa chini sisemi mwenye amesoma hadithi zilizo vitabu vilivyo sahihi, Torati iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi, ameona habari zangu humo, na ni mimi nilikuwa najisemea. Si anasema tumeona habari za Muhammad humo, na ni wewe unaongea. Hiyo hiyo Kiswahili imekorogeka hiyo. Maana umeshaniambia sema. Sasa kutoka hapo si yule aliyokutuma, si wewe unayetuma, ni mimi nimeambiwa sasa nijisemee. Kwa hii haya ni yeye anaambiwa jisemee. Sasa akasema wale wamesoma Torati iliyo sahihi, wamesoma Injili iliyo sahihi, wameona habari zangu humo, si wameona habari za Muhammad humo wakati ni wewe unaongea.
Okay, neno lingine katika wewe ambalo ulitoa point kwamba unaona huyu Mungu wa Waislamu kama sio Mungu, Mungu wa kwenye Qur'ani sio Mungu wetu sisi, ni kwa sababu ya lugha ya Kiarabu, kwamba huyu Mungu anaelewa lugha ya Kiarabu tu. Waarabu hao ambao ndo tuseme wale walioanzisha Uislamu walichagua Kiarabu, lugha ya Kiarabu kwamba itumike katika dini zao. Una doubt kwamba Mungu kwa sababu ya kutumia lugha ya Kiarabu anaweza siwe Mungu?
Unajua kitu ya kwanza ili niweze kusema habari za Waarabu ni kwamba katika Qur'ani, katika sura ya kule mwisho mwisho kidogo, Muhammad anasema na muabudu Mola wa nyumba hii Al-Kaaba. Sasa unaona hajasema ati naabudu Mola aliyeumba, Mola wa nyumba hii Al-Kaaba. Sasa huyu Mola wa hii nyumba Al-Kaaba kulingana na vitabu vya Kiislamu, ukiangalia katika hii chapa ya 8 ya Qur'ani, mstari wa nafikiri ni ukurasa wa 946. Nasema katika hii Al-Kaaba hii ilikuwa nje na ndani kuna masanamu 360. Haya masanamu 360 yalikuwa ni miungu inayoabudiwa na Waarabu. Na masanamu haya yalikuwa ndani na nje ya Al-Kaaba. Alafu
Hii unaitoa wapi?
nisome hapa.
Inatoka kwenye nini? Yani nini?
Katika hii Qur'ani hii ni Qur'ani, hii ni Qur'ani ni audio hii. Hii ni Qur'ani ambaye ni Qur'ani chapa ya 8 ya tafsiri ya Farsi. Tunasoma ukurasa huu wa 446. Inasema kulikuwa na masanamu 360 ndani na kando kando ya Al-Kaaba. Tuko pamoja eh? Alafu wewe unasema mimi naabudu Mola wa nyumba hii ya Al-Kaaba.
Sawa eh? Alafu hii nyumba hii ya Kaaba ina masanamu 360. Sasa ukija katika Qur'ani 38 mstari wa 5 anasema Waarabu wanashangaa kuona mtume ambaye ametokana na wao, ambaye ameunganisha masanamu yote akafanya sanamu moja kubwa.
Okay.
Sasa mimi ninajenga hoja hivi, haya masanamu 360 Mtume Muhammad aliyaunganisha yakawa sanamu moja kubwa. Kwa hivyo Waislamu wanaposema Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Sasa huyu Mungu mkubwa ni hiyo sanamu moja kubwa ambaye iko Al-Kaaba. Kwa hivyo anasema ninaabudu Mola wa nyumba hii Al-Kaaba. Sasa mimi ninaposema ni Mungu wa Waarabu, mimi hata siongelei kuhusu hata lugha tu. Siongelei kwa sababu kule Al-Kaaba ile hakukuwa na Watanzania hapo ndani, hakukuwa na Wakenya hapo ndani, wale ni walikuwa na Waarabu. Kwa hivyo mimi nasema huyu ni Mungu wa Waarabu ambaye si Mungu wa kweli aliyeumba dunia.
Kuna jambo lingine ambalo tuliona tunapoongea kwamba shida haikuwa neno lililoandikwa, shida ilikuwa ni lugha. Uliposema wewe Ara anasema tutakapomnusuru naye atatunusuru sisi. Unajua maana ya kunusuru labda kwamba ni nini hicho wewe unachoona labda ni shida mpaka useme Mungu au tukisema Mungu atakaye, yani tukimnusuru Ara, Ara atatunusuru ni sisi. Unaona ni shida hapo.
Unajua kunusuru, unaposema kunusuru ni kama nina uko kwenye sehemu natakikana nikusaidie. Kunusuru, nikisema nitakunusuru ni mahali natakikana nikusaidie wewe. Kwa hivyo Mungu anapofika kuniambia nianze mimi kumsaidia ndio anisaidie. Sasa hiyo iniingi kwa akili ndugu yangu. Labda kwa wewe itaweza kukuingia kwa akili ya kwamba Mungu nimsaidie kwanza ndio yeye anisaidie. Hiyo hapana.
Okay, hapo hapo ndo nilikuwa nataka zaidi. Ndacha, wewe unahubiri kuhusiana na Sabato, unahubiri kuhusu Mungu, unahubiri kuhusu Kristo.
Ndio.
Kwa nini unamhubiria yeye yani? Huoni kama yeye unamsaidia kufanya kazi yake, unamnusuru yeye, unamwokoa yeye?
Mimi kwanza simsaidii kwa sababu tayari yeye anajieleza. Mimi nasoma tu alichojieleza. Mimi hakuna kitu namsaidia yeye. Yeye ameshajieleza, tunasoma. Ninapokuambia sababu na tunasoma alipoeleza. Hakuna kitu kingine mimi naongeza. Simsaidii. Nikisema kwa mfano kama saa hii ukiniambia mimi nimsaidie Mungu kwa kweli, mimi nitamsaidiaje? Mimi siwezi kumsaidia Mungu. Mimi ile kitu nafanya ni Mungu anayenitangulia. Ni Mungu anayenitangulia. Hii kazi ya kuhubiri bila Mungu kunitangulia kwanza, siwezi. Ati nisema kwamba mimi namsaidia Mungu ati ndiye anisaidia, hakuna kitu kama hiyo. Mimi ananiongoza, nafuata yeye.
Lakini si unajua kwamba ukiwatoa watu katika njia ya uovu ukawapeleka katika njia ya neema, Mungu atakuhesabia wewe neema zaidi.
Siwezi. Mimi siwezi kutoa mtu. Mungu ndiye naye. Kwanza wanafunzi wa Yesu waliambiwa hivyo, akasema kuokoka kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Mimi siwezi kukuokoa wewe. Hapana, yule anayeokoa mtu ni Mungu. Mimi ninakuwa tu mjumbe anayetumika na Mungu. Si namsaidia Mungu kwanza, hiyo kitu wadoa kabisa.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkaihubiri Injili kwa mataifa, wale watakao amini wataokoka.
Ndio. Na kwanza kabla aseme hivyo, aliwaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni. Kwa hivyo hawakuenda na nguvu zao, walienda wakiwa na mamlaka ya Yesu. Kwa hivyo wanapoenda walikuwa wanasema tunafanya hivi kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, si wao. Kama wangeenda wakiwa wao hata wanamsaidia Yesu, wangeshindwa tu asubuhi.
Lakini si unajua kwamba wao wakifanya vile wanapata nini? Wanalipwa nini kwa kwenda kuihubiri Injili kama unavyofanya wewe Mwalimu Ndacha? Kwa sababu hata wewe unavyowapa watu maneno yako, maneno ya Biblia, maneno ya kuhusiana na neema ya Mungu, maneno kuhusiana na nguvu ya Mungu, wewe unapata nini?
Sasa ile kitu ambayo Biblia inasema ya kwamba watu wote ambao wanaenda kuhubiri injili ya Mungu watapata uzima wa milele. Majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Ni hivyo. Sasa kuna malipo ya watu ambaye watafanya kazi ya Mungu na watakao mkubali Mungu watapata uzima wa milele. Unaona eh? Lakini chanzo cha wokovu inasema tumeokolewa kwa neema. Hatujiokoi bana.
Sawa, lakini sasa ndo pale pale tunapokuja kwamba tunapoeneza neno la Mungu tunaeneza kuhusiana na habari zake njema huku tukipingana na shetani. Si maana yake ndio ndo tunafanya hiyo kazi ya Mungu, ndo kama tunamnusuru. Kama hivyo anavyosema hapa, mkininusuru mimi nitawanusuru nyinyi. Kama wewe unavyosema hivi, nikienda huko nikihubiri neno, sifanye mimi kwa nguvu zangu, nafanya kwa nguvu za Mungu. Lakini Mungu anapoonyeshwa utukufu wake, ukubwa wake pale, ndipo papo na wewe utakapoenda siku mbinguni atakuhesabia malipo yako, ambapo ndo anakuwa na wewe amekunusuru kama wewe ulivyomnusuru huko ulimwenguni.
Hivi nikuulize, kweli kabisa hili neno kunusuru umeshalielewa? Unajua kunusuru, mtu ambaye unayemnusuru ni mtu ambaye ako kwa matatizo. Unamsaidia atoke kwa matatizo. Hiyo ndio inaitwa kunusuru mtu.
Yes.
Sasa Mungu unamnusuru aje brother? Unajua kuna hata tusuguke Kiswahili, hii Kiswahili itabaki tu hapo. Hakuna mahali Mungu anako kwa matatizo tuende tukanusuru yeye. Ati ndio tunusuru sisi. Hakuna kitu kama hiyo. Ile kitu ambayo iko ni ya kwamba sisi ndio tunaenda kwa matatizo, Mungu anatunusuru. Sisi tuwezi kumnusuru Mungu. Hatuwezi abadan. Like, ni Kiswahili tu atapinda pinda tu aseme unajua hayo unaenda kupeleka hiyo hizo ni maneno tu. Lakini andiko liko pale pale tu. Mkimnusuru, mkinusuru, kunusuriwa yani ni mahali ulikuwa katika shida. Alafu nikakutoa katika shida. Ninaweza sema nimekunusu ama si hivyo, ama nimepigwa cheka Kiswahili mimi.
Hujapigwa chenga Kiswahili, upo sawa.
Kwa hivyo mtu anayemnusuru ni mtu ambaye alikuwa akaenda kwa matatizo. Alafu kamnusuru. Sasa wewe fikia sasa kumnusuru Mungu akaenda kwa matatizo. Inaingia kwa kidogo.
Yeah.
Haiwezi abadan. Ni Kiswahili tu Shafii ataenda aseme ageuze Kiswahili, hakuna kitu kingine. Lakini kunusuru inabaki ya kwamba mtu alikuwa kwenda kwa matatizo ukamnusuru. Kwa mfano Qur'ani 2:173 inasema Waislamu wakiwa katika sehemu kuna njaa na hakuna kitu ingine wanaweza kula nguruwe. Sasa kama Muislamu akiwa kwenye njaa anaweza kula nguruwe, tunaweza kusema nguruwe inamnusuru sababu alikuwa katika kufariki, lakini hakuna kitu ingi, lakini kwa imani yake amekatazwa kula nguruwe, lakini ako katika kufa na ni nyama ya nguruwe ipo kula.
Kufariki. Mwingine.
Sasa hiyo tunasema kwamba nguruwe, nyama ya nguruwe imemnusuru nani?
Muislamu.
Muislamu, kwa sababu alikuwa katika hali ya kufa. Sasa Mungu tunamnusuruje sasa? Baadaye tunusuru sisi. Sisi ni wadhaifu, ni wanyonge, hatuwezi. Mungu ni muweza yote. Mungu anajua kitakachokuwa kesho, kitakuwa kesho, kesho kutwa. Hatuwezi kumnusuru Mungu ibadan, hatuwezi.
Sawa. Kuna hii neno lingine la Kiswahili ambalo lilionekana Ndacha ni kama limekushinda kwa sababu ya Kiswahili.
Ndio.
Watoleeni maiti wenu sadaka.
Ndio.
Hizo sadaka tutazichukua sisi na tutawapa maiti wenu.
Ndio.
Hili hapa uliona wewe kwako limeleta utata sana.
Ni utata kwa sababu ndugu yangu, sasa hiyo Kiswahili inatakikana ielezwe nini? Kwa sababu ninatolea maiti sadaka, alafu Mungu na yeye atachukua hiyo sadaka awape maiti. Sasa mimi Kiswahili mimi naelewa ni hivyo. Hao maiti wanapelekewa sadaka na Allah. Sasa labda sasa mtu mwingine ageuze aseme si hivyo, lakini iko hivyo. Hadithi inasema hivyo.
Okay, hadithi inasema hivyo kwamba maiti wanapelekewa sadaka.
Ndio.
Tunachomaanisha hivi, unapotoa sadaka kuna faida unaipata. Ile faida ya Mungu mwenyewe ndo anakupatia wewe, si ndio? Au Mungu wa huyu Mungu muweza, huyu the great creator ambaye
Mungu muweza, unapotoa sadaka yako kwa moyo, ambapo Mungu wa kweli hana ushirika sadaka yake na maiti. Kulingana na Biblia inasema maiti kwanza hajui wala hasikii. Umpe sadaka hajui kama umempa. Kwa hivyo sadaka inatolewa aliye hai, sio aliyekufa. Kitu ya kwanza. Maana mtu ambaye amekufa hajui hata kama ulitoa.
Okay, lakini kwa sababu tunapozungumzia imani tunazungumzia kwamba imani kwa utofauti wake tunaiacha pale pale kama ilipo, sio kwamba tunakosoa ile imani yenyewe ilipo.
Ndio. Ndio.
Tunaposema imani ya Kiislamu, imani ya Kiislamu inaamini kwamba ukiwa umekufa kama una madhambi unaendelea kuteseka. Wakati imani ya Kikristo tunasemaga ukifa unakaa kaburini ukiwa hujui chochote kinachoendelea.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini imani ya Kiislamu inaamini kwamba unaendelea kuteseka.
Unaenda kuteseka.
Kwa hiyo hatuwezi kuikosoa hiyo imani, tunaiacha kama ilivyo. Ndipo tunapokuja kwenye sadaka kwamba watoleeni maiti wenu sadaka, Yule ambaye sisi tunaamini sasa Waislamu, kama nikisimama kama Muislamu, naamini kwamba kwa muda ule yeye anakuwa anateseka. Nikimtolea hiyo sadaka kiichukua ara akampelekea yeye, maana anaenda kule zile rehema anaenda kumpelekea yeye badala ya kubaki nazo mimi.
Wacha nisome katika Qur'ani 12:106. Inasema hivi katika Qur'ani 12:106, na wengi katika hao humwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina. Sasa katika fafanuzi yake inasema, na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia. Tunakwenda makaburini tukayaambie, Bwana, nimesongwa na dash dash dash, ukinifungua nitaleta hapa pesa, na kombe na kobe la halua. Au anasikia wapi huyo maiti? Si bure tu wanabwabatika tu. Mwenyezi Mungu amesema na kusema we katika Qur'ani kuwa maiti hawasikii waabiayo wala hawajui. Kwa hivyo pointi yangu sasa inakuja kwamba maiti hasikii wala hajui. Sasa ukikuja tena uniambie unachukua sadaka unayapelekea maiti, maiti huyu ambaye hasikii na hajui, utampelekeaje sadaka?
Tunampelekea Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu ana katika alivyokufa, labda yule mtu aliyekufa anakuwa na madhambi, kama tunavyojua binadamu hatujakamilika, kunaweza kuwa na madhambi. Mungu anakupunguzia yale madhambi, badala ile thawabu uzipate wewe, wanazipata yule maiti, yani yule mtu ambaye tayari ameshakufa.
Lakini haijaandikwa popote.
Si ndio imeandikwa hapo kwenye kitabu kwamba watoleeni maiti wenu sadaka. Hizo sadaka tutazichukua sisi, na kwenye hadithi hiyo 435 sijui kama sikosei.
Unajua, kwa hivyo kitu ya kwanza ni ya kwamba Mungu anachukua pesa ndio amsamehee maiti dhambi,
Ndio inamaanisha hivyo.
si ndio eh? Haya, alafu maiti huyo ambaye Mungu anamhesabia dhambi, anamhesabia dhambi kwa sababu wewe umetoa sadaka.
Ndio. Yaani kama mtu alikuwa ni mwovu, mimi nikitoa sadaka zitaenda zitapungua, na kama namtolea mpaka inawezekana zikaisha.
Sasa kwa mujibu wa maandiko, hilo ni andiko ambalo kwa Biblia wala kwa Qur'ani halipo mahali ya kwamba ati unamtolea Mungu sadaka ndio asamehe mtu dhambi. Hilo andiko hakuna, lakini wala hadithi hakuna. Ile hadithi ambayo iko ni ya kwamba maiti wanachukuliwa, unatoa sadaka alafu wanapelekea maiti. Hoja yangu ilikuwa ya kwamba ni Mungu gani wa namna gani huyu ambaye yeye, unajua sadaka inatakikana iwe ya kwake. Unamtolea Mungu sadaka. Lakini wewe unamtolea Mungu sadaka na yeye anachukua sadaka hiyo anapea maiti. Sasa hii ingine ya kusema ni kusamehe dhambi, hiyo ni maneno tu. Ni mtu amegeuza. Lakini maneno yenye iko pale ni ya kwamba Mungu anachukua sadaka anapelekea maiti. Lakini kusema ati huyu maiti ni kuenda kusamehewa dhambi, hiyo ni maneno tu. Labda kama ingenukuliwa mahali ya kwamba ukitoa sadaka anasamehewa dhambi, basi ningekubali. Lakini kugeuza ati ni kusamehea dhambi wakati hadithi inasema anapeleka hiyo sadaka kwa maiti, sasa hapo siwezi kuongea kwa sababu ni maneno ya mtu tu. Kama angenukua kwamba ukitoa sadaka ndio mtu huyu anaenda kusamehewa dhambi, sasa ingekuwa garau. Lakini sasa hadithi inasema anachukua sadaka anapea maiti. Sasa mimi nasimamia hapo. Lakini kama kuna kugeuza geuza, hiyo atageuza tu na maneno tu, maana mdomo ilipiwi kodi.
Neno la kwenye Qur'an. Lakini ndacho naamini kwamba kuna watu ambao tayari wameshakufa, labda tutoe labda kwamba tuseme Waislamu watu waseme Wakristo. Kuna watu ambao wameshakufa wakiwa na dhambi. Sisi ambao tu wazima hatuwezi tukawaombea labda hata kwa kutoa sadaka ili angalau wapunguziwe adhabu, kwa sababu tunasemaga lazima kuna adhabu.
Unajua neno la Mungu linasema hivi katika Zaburi ya 49 mstari wa 7. 40, kitabu cha Zaburi 49 mstari wa 7 inasema hivi: hakuna mtu awezaye kumkoboa ndugu yake wala kumpa fidia kwa ajili yake. Mimi siwezi kutoa pesa nimupe Mungu, Mungu akusamehe dhambi. Dhambi zako zenye umekufa nazo, Biblia inasema kwamba matendo yako yanakufuata. Matendo uliyoyatenda yanakufuata. Mimi siwezi kukugeuzia matendo uliyoyatenda wewe mwenyewe. Ati uasi hapa duniani ukikufa, ati tunapambana sasa kukuombea ukiwa huko sasa ati usamehewe. Hiyo ni urongo mtupu.
Dhambi zako zinakufuata huko huko umeenda, na wema wako unakufuata huko huko unaenda, na hakuna mtu atabadilisha. Wakati unapofuga jicho tu hivi, basi matendo yako inakuwa imeandikwa yale uliyotenda ukiwa hai, hayo ndio utakayohukumiwa naye. Na mimi kwangu hivyo hivyo. Lakini si ati kwamba wewe ukufe mimi niombe Mungu ati msamehe Ndacha, ati mimi nikufe wewe ubaki ukiniombea ati ombea Ndacha Mungu msamehe. Hakuna, hiyo si kweli.
Okay, wakati nataka namalizia, nataka nikwambie kwa hili kwamba vitabu huwa vinaandikwa kwa lugha ile original ile ya kwanza.
Ndio.
Biblia, hivi vitabu vya Mungu vinaandikwa kwa ile, lakini yale maneno yanafasiriwa, yanapelekwa kwenye lugha nyingine. Kwa hiyo inawezekana vile ilivyoandikwa sio exactly ilivyoandikwa hivyo, japokuwa inaweza kawa inamaanisha hivyo kwamba hiyo mkininusuru na nyinyi nitakunusuruni, watoleeni maiti wenu sadaka, hizo sadaka tutazichukua sisi tutawapeleka, tutapeleka kwa hao maiti. Inawezekana ni katika lugha ambayo original yake iliandikwa, lakini sisi tunafasiri kuja lugha yetu.
Labda hao watu wa lugha wakuja watafsiri, si Shafii ama mimi. Sisi si Waarabu. Sasa tugojee Waarabu watuambie sasa kama kuna tafsiri nyingine. Naam, naam.
Okay, tunamaliza hapa na tunaelekea kwenye mjadala huu ambao unaanza siku ya Ijumaa kesho. Najua watakaowekea video wataona kabisa tunaenda tuna mada zetu. Wakaribishe watu kidogo na useme kiasi gani umejiandaa kuhakikisha kwamba unaweza ukashinda. Nasikia kuna siku mmeshashindwa point kutoka kwa Dr. Sule, mmeshindwa kwa Mazinge, sasa hivi mmeona muhamie kwa akina Shafi na hao wengine. Okay.
Sasa nafikiri hiyo utakuja kusema Masawe. Sasa mimi huwa sijadili alafu nafuatilia nani kashida mwingine. Naamini ya kwamba wale ambao wanaofuatilia ndio mashahidi wa ukweli. Na nikisema nimeshinda ama nimeshindwa, nitakuwa mimi mwenyewe najipigia makofi na si vizuri. Huwa naamini ya kwamba watu wanaofuatilia hao ndio mashahidi wanaosema aliyeshinda, aliyeshindwa. Lakini yote tunatakikana iwe Mungu ndiye aliyeshinda, sio mimi. Hata sasa hivi vile nimejipanga nikiwa nimemtanguliza Mungu, na nitakapofika katika lile jukwaa nitaenda kumwakilisha Mungu kama atakavyoniongoza ndivyo nitakavyosema. Kwa hivyo nimejipanga namna ambavyo Mungu ameniongoza na ndivyo nitakavyokupeleka mada yangu kesho na kesho kutwa na siku ya Jumapili. Lakini kile najua ni ya kwamba neno la Mungu haliwezi kutoka bure. Neno la Mungu linatoka na linazaa matunda. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba katika kongamano la kesho na kesho kutwa litaweza kuzaa matunda kwa Kristo, si kwangu. Kwa Kristo, si kwangu. Kwa hivyo mimi niwaalike wakuje kwa watu kwa wingi kwa ajili ya kufuatilia. Alafu namba yangu ya simu kwa wale ambao wangetaka kuwasiliana nami ni nambari alama ya kujumulisha 254705602 959. Hiyo namba inapatikana kwa WhatsApp, tunaweza kuwasiliana hapo. Asante na ubarikiwe.
Amina. Labda mwenyekiti wa Biblia Nuru ya Dunia, katibu nafikiri, katibu wa Biblia Nuru ya Dunia, karibu sana na wewe ualike watu kwenye mkutano, kwa sababu tunategemea tuwe na mkutano, mdahalo mkubwa, mdahalo wa kiimani, mdahalo wa kielimu, mdahalo wa amani, mdahalo vile vile wa kuiombea nchi yetu amani tunapoelekea kwenye mambo ya uchaguzi.
Bwana Yesu asifiwe, na kwa Waislamu asalamu alaikum. Bila shaka tumepata vionjo vizuri kutoka mwalimu wetu Mwalimu Francis Ndacha ambaye ni mwenyekiti au mkurugenzi wa Biblia Nuru ya Dunia kwa jumla, na mimi nikiwa kama mwenyekiti kwa upande wa Tanzania. Tumeandaa mkutano mkubwa sana, mkubwa sana, mdahalo wa kielimu au mkutano wa kielimu kati ya waazili wote wa Kiislamu pamoja na waazili wa Kikristo, lakini ukiongozwa chini ya utaratibu wa Biblia Nuru ya Dunia. Na kama mratibu wa mkutano huu ninawaalika siku hiyo ili muweze kuona vionjo, maana huyu bwana simulizi amejaribu kuleta ugomvi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na hatimaye ayawi yamekuwa. Waswahili wanasema tutakuwa na Sheikh Shafi na nyuma yake akiwa na jopo kubwa sana la walimu kama Sheikh Habibu Mazinge, Ustazi Kinyogori, Ustazi Maulana, Ustazi Bakozi na timu yote yao kwa ujumla. Na nimepata taarifa kwamba Dr. Sule pia atakuwepo Ni huenda atafanya mnakasha. Huenda hajalizika katika kile kipigo alichokipata kule Flamingo na Sabasaba. Tunamkaribisha pia. Alitoa ahadi ya mdahalo wa kielimu season 3 ambao tushafanya mara mbili. Akasema tutafanyia Nairobi. Kwa hiyo namtangazia Dr. Sule kama anasikia, basi ahadi yake itimizwe kwa Watanzania na kwa Wakenya. Wanasubiri huo mkutano kwa hamu. Sasa tarehe 23 mpaka 23 mpaka 25 ambayo itakuwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 12:30 jioni tutakuwa tuna mnakasha huo mkubwa katika viwanja vya TP African Sinza Darajani. Ni kati ya Tandale, daraja liko kati ya Tandale na Sinza. Kwa hiyo ukishukia kijiweni, wewe uliza tu uwanja wa TP African uko wapi. Kama una nguvu za afya unaweza ukatembea, ni karibu. Kama unaweza ukachukua bodaboda au daladala wakushushie pale Sinza Darajani. Na kama unatokea kule Kinondoni hospitalini au kule mahakamani, kuna njia kuja Tandale, wewe panda daladala yako, au kama una gari binafsi au pikipiki waambie kulete katika viwanja vya TP African Sinza Uzuri Darajani. Hicho kiwanja kipo karibu na kanisa la Waadventista wa Sabato. Nyuma yake, mbele yake kuna huo uwanja. Kwa hiyo ninakukaribisha kwa taazima na heshima. Ila kama utakuwa unapata vikwazo vya kufika, namba yangu utanipigia kwa namba hii 0757 0757 72 25 57 0757 72 25 57. Hiyo namba pia inapatikana kwa WhatsApp. Hata kama una mchango wako unahitaji kusukuma mkutano huo, maana pia tuna mikutano mingi ijayo, basi namba hiyo inapokea pesa, na ile ambayo Mwalimu Ndacha amesema utaanza tu na jumlisha 254 705 60 29 59. Hiyo ni namba utaweza ukatuma mchango au sadaka yoyote ambayo umeguswa na huduma ya Mwalimu Ndacha, basi unaweza ukamwekea sadaka yako pale kwa ajili ya kusukuma kazi yake na mambo mengine, maana hizi kazi pia zinahitaji nguvu ya kipesa kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akubariki na simulizi, Mungu akubariki sana kwa kutuwekea vitu kama hivi, na chaneli yako ikue na naibariki katika jina la Yesu, ifike katika mamlaka, iwe katika mamlaka kubwa sana hapa Tanzania na nje, uwe na studio kubwa sana, uwe na hata TV uwe nayo baadaye, maana unafanya kazi kubwa sana ya Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.
Amina.